Na watazamaji, huu ni uwanja wa Khalifa International Stadium ambapo timu ya taifa ya Morocco ndio inapambana na timu ya Croatia kuwania nafasi ya tatu ya mtanange huu wa kombe la dunia, wakati huo wakijaribu kupata medali ya shaba. Mshindi wa leo anaondoka na medali ya shaba. Eneo hili limejaa washabiki wengi kutoka Morocco ambao wamesafiri dakika za mwisho, wengine wamekuja kupata tiketi dakika za mwisho na kuingia kwenye mtanange huu ili kushuhudia historia, wanasema wakijua kwamba timu yao itaweka historia nyingine ya kuwa timu ya tatu katika kinyang'anyiro cha kombe la dunia mwaka 2022. Haya yote basi yanajiri kutoka hapa Khalifa Stadium Doha, Qatar, na jina langu ni Sunday Shomari. Nataka ujionee mambo yanavyoendelea nje ya uwanja huu wakati washabiki wakiwa wanaendelea kuingia na mechi inaendelea kupamba moto. Basi uendelee kuungana nami nikupe mambo mbalimbali washabiki hawa ambao wako wengi kweli kweli, ambao wanasema leo hawamuogopi Luka Modric wala Kovacic wala Perisic. Wao wamekuja hapa kufanya kazi moja ya kutafuta ushindi, na ushindi huu ni wa timu ya Morocco kuondoka na medali ya shaba na kuwa nambari 3. Kama hiyo itatokea, basi tutafahamu, lakini tuendelee kufuatilia na endelea kufuatilia VOA Swahili kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook, YouTube, Instagram na kwingineko kwa habari moto moto kutoka hapa Doha, Qatar. Langu jina Sunday Shomari, endelea kutufuatilia.
Nyiwa Nursery and Primary School ni shule nzuri yenye mazingira bora ya mwanafunzi kujifunzia. Tunapatikana Kinyerezi karibu na Songas Power Plant, Kinyerezi 1. Mlete mwanao sasa Nyiwa Nursery and Primary School kwa mwaka wa masomo 2023 kuanzia level ya nursery hadi darasa la 7. Kwa takriban miaka 10, Nyiwa Nursery and Primary School imepata tuzo tofauti tofauti kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na hata kitaifa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 76 7756 au 0755 871 625.
No.
Nyiwa Nursery and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
No. L.